Mimi ni John Ramadhani, askofu mstaafu wa dayosisi ya zamani ya Zanzibar na Tanga, na tangu nilipostaafu mwaka 2000 Disemba niko hapa Zanzibar na nakaa katika nyumba hii ya kanisa, sio yangu. Huduma yangu haikuanza nilipokuwa askofu. Huduma yangu imeanza nilipokuwa mwalimu wa shule za msingi au tuseme middle school, ambao nimeanza kazi hiyo Januari 9, 1956, na nilipelekwa Korogwe nikakaa pale, na mwaka ule ule nikapata uhamisho kutoka Korogwe nikaenda pale kwa ndani kidogo panaitwa Kiwanda, nikakaa kule kwa mwaka mmoja na nusu, halafu nikahamishwa nikapelekwa Dar es Salaam Minaki, nikafundisha pale kwa miaka miwili, nikarudi nikaja kufanya kazi hapa Unguja shule yetu ya Kiungani, nikakaa pale kwa miezi 6 au 7, nikapelekwa Handeni, nikakaa Handeni huko nafikiri miaka miwili. Baadaye nikaenda Minaki tena, niliporudi kutoka Minaki nikapelekwa, nikaenda Uingereza, nikakaa kwa mwaka mmoja. Basi safari yangu imekuwa ya namna hiyo, maana huo uaskofu umekuja baadaye. Askofu wangu ambaye sasa amekufa, John Sepeku, alikuja ofisini kwangu Wizara ya Elimu Dar es Salaam, akaniambia nakuhitaji kwa nina mazungumzo nawe. Basi tukaagana, nikaenda kwake, ndipo aliponiita kwamba anataka huduma. Nikakubali, akanipeleka Uingereza ambako nikakaa kwa miaka 3. Niliporudi ndipo nikapata huduma ya kuwa shemasi. Baada ya kuwa shemasi, nikaendelea na ualimu wa chuo chetu cha hapo Dar es Salaam Buguruni, St. Mark's, na hapo nikafanya kazi nafikiri tangu 76 niliporudi kutoka Uingereza mpaka Januari 1980 nikachaguliwa kuwa askofu, na nikakaa huko Dar es Salaam Korogwe tangu 80 hiyo mpaka Disemba 82, 2000 nikaja hapa.
Yapi mafanikio ya kanisa ukilinganisha na utawala wako wakati ule na sasa?
Kazi ya kanisa ni kuwaleta watu kwa Kristo. Basi nafikiri hilo ndio lilokuwa lengo kubwa nilipokuwa askofu, na ndio lengo linaendelea mpaka leo. Na kwa Tanzania bara katika kwenda katika mitaa mbalimbali na kufanya vipaimara, na basi unaona makundi kwa makundi yanaingia. Na hapa visiwani kanisa ni watu wachache. Basi hatuoni makundi makundi, lakini mmoja wawili wanakuja.
Upi hasa wito wako Baba Askofu kwa makasisi, mashemasi, wainjilisti na makanoni na maaskofu wa sasa? Unawapa neno gani kuhakikisha kwamba wanaendeleza pale ulipoacha ili kanisa la Mungu liendelee kusimama imara?
Nafikiri wito, nikisema kwa ufupi ghafla, yale maneno ya Mwenyezi Mungu kumwita mtoto Samuel hekaluni. Samuel, Samuel.
Samuel akaenda kwa mara mbili kwa Eli na kumwambia, umeniita? Sikuita mwanangu. Umeniita? Sikuita mwanangu. Ukiitwa tena sema hivi, sema Bwana, mtumishi wako anasikia. Basi wito wangu kwao watu wa leo wawe tayari kama alivyokuwa tayari Samuel kumjibu Mwokozi, kumjibu Mungu, sema Bwana, mtumishi wako anasikia, na kutenda kile anachokuita Bwana kufanya, na ukikifanya basi labda ndio hicho kinacholeta jina. Sasa mimi nimeitwa kwa sehemu yangu, na wale walioko kazini leo au walionitangulia waliitwa kwa sehemu yao.
Hasa katika kipindi ambacho kanisa linapitia changamoto na magumu mbalimbali. Baba Askofu, kama mzee mshauri pia, unadhani watumishi wa Mungu nini wafanye ili kuhakikisha kwamba heshima ya kanisa inabaki kwa imara?
Kumsikiliza Mungu anawaambia nini, maana wakati wote Mungu anasema na kanisa lake, anasema kwa kuwatuma watu kusema nasi, anasema nasi kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Basi kile Bwana anachosema na sisi tukitekeleze hicho, tukiwa watii kwa kile anachosema, basi tutafanikiwa. Tukiwa sio watii, hatutafanikiwa. Tufanye kile tunachoambiwa tufanye. Ningejibu hivyo kwa ufupi. John Sepeku ndio aliniongea mimi mikono kwa shemasi na kasisi. Yeye ndio alikuwa askofu mkuu wa kwanza wa Tanzania. Kabla ya hapo tulikuwa chini ya wakuu wa vyama vya upelekwa. Sisi wa huku Pwani tulikuwa tuna chama cha UMCA, University Mission to Central Africa. Wa bara walikuwa na vyama vya CMS. Sasa CMS, vyama hivi viwili viliungana vikamchagua askofu mkuu mmoja, na askofu mkuu wa kwanza ndo alikuwa John Sepeku. Na John Sepeku alipoacha akaja askofu mkuu wa pili Musa Kahurananga. Kahurananga alipoacha akaja askofu mkuu wa tatu, ndo akawa ndio mimi. Kwa hiyo basi na mimi nilipoondoka akaja askofu mkuu wa nne ndio Donald Mtetemela. Na Donald Mtetemela alipoondoka akaja askofu mkuu wa tano. Inaendelea mpaka leo.
Nilitaka kufahamu kidogo Baba Askofu, kwa nini hukuamua mara baada ya kustaafu, kwa nini hukuamua kwenda kuishi nje na kanisa lakini ukaamua kubaki hapa?
Nilipomaliza huduma yangu, basi yule aliyekuwa padre hapa akaniambia kaa hapa hapa, akiitwa Douglas Toto. Basi nikakaa hapa. Kwa hiyo mpaka sasa sijaambiwa ondoka. Kwa hiyo ndio maana nakaa hapa na ningependa kukaa hapa mpaka mwisho wa maisha yangu. Lakini askofu akiniambia ondoka, nitaondoka.
Sasa Baba Askofu, wakati uko hapa pengine ni shughuli gani unazifanya licha ya umri wako kwamba kuwa mtu mzima sasa, unaendesha ibada au unafanya shughuli gani hasa?
Umetaja umri wangu, ndio umri wangu mkubwa. Mimi sasa Agosti 1 iliyokwisha nimepata mwaka wa 89. Kwa hiyo na hakuna katika baba na mama na ndugu zangu wote waliojaliwa kupata umri wa miaka 89. Nasaidia katika ibada ndogo ndogo. Sasa sendi katika kanisa kubwa kwa kutoa ibada hapana. Lakini ibada ndogo ndogo, maana kila siku asubuhi tunakwenda kanisani hapa kwenye chepo. Basi zile panapokuwa hapana mhudumu nashika. Na kabla ibada kubwa ya misa tunaanza na sala ya asubuhi, matins. Zile matins nitashika mimi. Lakini basi ibada ya misa anakuja padre anashika. Lakini kama anapokuwa hayupo, kama leo baada ya siku nyingi, leo padre kwa bahati mbaya kutokea, na mimi nilikuwa hapo nimeshika. Kwa hiyo mambo madogo madogo nafanya.
Ndio, ndio.
Angelus, na ile Angelus inapolia tunasema maneno ya sala ile ya Salamu Mariamu. Na ile sala ya Salamu Mariamu, neno kubwa pale katika sala ile, Mariamu anamwambia yule malaika aliyemwambia habari ya ujumbe ya kuzaliwa Mwokozi, mimi ni mtumishi wa Bwana, na wewe kwangu unavyosema wewe. Basi kama liko neno la kuambia watu, tujijue kama tu watumishi wa Bwana, tufanye yale Bwana anayoyaagiza. Mwenyezi Mungu Baba milele, watazame watumishi wako katika safari zao na kuomba watangulie na kuwafuata, ukawape nguvu ya kuzitenda kazi hizo kwa utukufu wa jina lako na kwa faida ya kanisa lako. Uokoe na matatizo yote yanayoweza kutokea njiani, na ukafanikishe yote wanaoyafanya kwa utukufu wa jina lako na kwa faida ya kanisa lako. Tunaleta maombi yetu na shukrani zetu zipitie kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.